Mimi kwa majina naitwa Scholastica Fideli Mafumba. Napenda kuwakaribisha wananchi wote, hasa wadau wanaolipwa mafao na Wizara ya Fedha na Mipango. Wizara ya Fedha na Mipango inayo majukumu mbalimbali ikiwemo na jukumu la kulipa mafao ya wastaafu ambao hawachangii kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Ofisi zetu ziko Dodoma, makao makuu ni Dodoma, na tuna ofisi kwa kila mkoa. Huduma huwa zinatolewa kwenye ofisi za hazina ndogo na makao makuu Dodoma. Tunalipa mafao ya wastaafu pamoja na mirathi kwa wale ambao wamefariki wakiwa kazini na wale waliofariki tayari wameshastaafu. Mafao yanayolipwa na hazina ni kiinua mgongo, pensheni, tunalipa na malipo ya ulemavu, tunalipa mirathi na tunalipa matunzo kwa wajane au wagane walioachwa na waume zao. Safari hii tumefanya uhakiki kwa kutumia mfumo wa kielektroniki ambao utatunza taarifa zote za wastaafu kwenye mfumo, kumrahisishia mstaafu anapokuja kuhakikiwa kwa mara nyingine, hatahitajika kubeba kitu chochote, maana kila taarifa yake itakuwa kwenye mfumo. Na napenda kuwatangazia kwamba tena wastaafu ambao hawajahakikiwa waweze kukamilisha zoezi la uhakiki. Ili uweze kuhakiki taarifa zako, tunakukaribisha kwenye ofisi za hazina ndogo zilizoko kila mkoa. Tunakukaribisha hata makao makuu Dodoma kwa watu walioko karibu na Dodoma, makao makuu ya serikali. Taratibu za kulipwa mafao. Mtumishi anapokaribia kustaafu akibakiza miezi 6, anatakiwa aandike barua kwa mwajiri kuonyesha kwamba anatakiwa kustaafu. Na mwajiri baada ya kupata taarifa hizi anatakiwa aandae nyaraka za mstaafu, afanyie mahesabu na kupeleka kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Malipo haya yakishapitishwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, yanaletwa hazina kwa malipo. Na tuna utaratibu kwamba faili la mstaafu linatakiwa lifike hazina miezi 3 kabla, ili kama kuna kitu chochote ambacho kinatakiwa kufanyiwa kazi kifanyiwe kazi kwa haraka. Hiyo ni kwa wastaafu ambao wamestaafu wakiwa kazini. Na mafao yake atalipwa kiinua mgongo na ataendelea na malipo ya pension mpaka atakapokufa. Na kisha kufa, kama ni mstaafu amefariki, tunayo mafao mengine kwa mjane na watoto wake. Huwa tunalipa mafao kwa miezi 36. Yanalipwa in arrears. Atalipwa mpaka fedha zake za miezi 36 zifanyeje? Ziishe. Taratibu za wastaafu ambao bahati mbaya wamefariki wakiwa kazini, taratibu ni zile zile kama zile za mtu ambaye yuko hai, lakini zina tofauti kidogo. Pale sasa mwajiri atawajibika kuwasiliana na familia ili zianze mchakato wa kutafuta hati, nyaraka zinazotakiwa kwenye mirathi, ambazo itabidi walete cheti cha kifo, vyeti vya watoto, cheti cha ndoa, hati ya usimamizi wa mirathi. Ataleta taarifa za kibenki kwa ajili ya malipo ya wanufaika, ya wadau wanaohusika. Atakapowasilisha kwa mwajiri, mwajiri atafanya hesabu, atampelekea mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Malipo hayo yakishapitishwa yanatakiwa yafike hazina kwa ajili ya malipo, na mwajiri ndiye anawasilisha.
Malipo yatafanyika ya mirathi, mgao wa mirathi utapita kwa warithi wote walioidhinishwa na mahakama, na fedha nyingine atalipwa mjane na watoto wake kwa muda wa miezi 36. Kwa hiyo taratibu zetu ni hivyo. Kuna mafao mengine ambayo wanalipwa watumishi ambao wametumikia serikali lakini wakawa kwenye masharti ya kawaida. Masharti ya kawaida ni operational service. Watumishi hawa huwa wanalipwa malipo ya kiinua mgongo tu, wao hawana malipo ya pension. Mwajiri atakapokamilisha taratibu zake kwa CAG, mafao hayo huwa yanawasilishwa hazina, yanalipwa. Kwa hiyo watumishi wa namna hii huwa hawana malipo ya pension ya kila mwezi. Pia kuna malipo ya mkataba. Malipo ya mkataba ni malipo ambayo analipwa mtumishi aliyeajiriwa kwa mkataba kwa mujibu wa sheria. Atakapostaafu naye analipwa kiinua mgongo cha mkataba tu, hana malipo ya pension. Karibuni sana kwenye maonyesho ya Sabasaba kwenye banda la Wizara ya Fedha na Mipango. Kuna vitengo vingi. Hiki ni kitengo cha pension ambapo utapata taarifa na taratibu za ulipwaji wa mafao ya kustaafu.